Machozi ye machozi yananitiririka, machozi ye machozi yananitiririka, machozi.
Ah, Jay-Z.
Yeah.
Jamani.
Karibu.
Asante za siku.
Ni nzuri sana.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Nazidi kunawiri tu.
Ah, wapi ana.
Ah, Jay-Z unanifurahishaga wewe.
Ah, ni kweli ana unapendeza sana yani.
Jamani.
Umeifaidi likizo yako. Hadi mashavu yanaonekana kweli.
Usiniambie.
Anyway, nani yuko wapi?
Nani?
Rebecca yuko wapi?
Ah, Rebecca. Rebecca alinipigia simu akaniambia ana dharura, kwa hiyo atafika kazini. Nahisi ndani ya ile wiki, yaani wiki inayokuja ile tutakuwa naye hapo.
Ah.
Maana ana dharura. Anamalizia likizo. Si unajua tena mambo ya likizo.
Basi itakuwa jambo la.
Haya mwaya, naona leo umewahi.
Haya. Haya, haya, haya.
Haya, mimi niko ofisini.
Haya, poa.
Haya.
Ah, dokta vipi?
Ah, safi niambie.
Karibu baba.
Asante za asubuhi.
Ni nzuri.
Samahani, Ana ameshafika ofisini?
Ah, Ana ameshafika kitambo tu mbona.
Mbona kule ofisini hayupo?
Ofisini kwake?
Eh.
Ah, basi atakuwa kwenye ofisi ya Rebecca kule. Maana ameniambia Rebecca amepata changamoto hizi siku mbili tatu. Kwa atakuwa amemshikiza.
Basi sawa, acha mimi nirudi ofisini.
Okay, poa.
Haya poa. Ana za asubuhi.
Oh, jamani Snake. Wow, jamani. Nilikuwa nimekumisi mwenzio.
Asante za asubuhi.
Salama kwema.
Kwema.
Za siku.
Nzuri za likizo.
Nzuri tu.
Samahani, naomba utakapomaliza kazi uje reception na shida na wewe.
Sawa, bila samani.
Haya poa, baadaye.
Haya, poa.
Haya.
Snake, samani. Au basi.
Machozi yo, machozi yo, machozi yo jamani. Machozi yo, machozi yo, machozi yo jamani. Mimi nina nini au nina mkosi gani?
Mimi leo siendi shule, naomba hela yangu ya kula shule unipe.
Bibi akuache hela leo ya kula shule. Ukisikia njaa ingia jikoni upike, maana kila kitu aliacha mimi.
Yaani mimi huyu niingie jikoni nipike na kichaa eh? Wewe si ndio mtoto wa kike, ingia jikoni upike, mimi nahisi njaa.
Umenielewa sasa? Sikiliza, mimi siingii jikoni nitajua mwenyewe.
Sasa nimeshajua cha kufanya. Chukua vile vitu vyote alivyoemea bibi tukaviuze tugawane hela, kila mtu afe na cha kwake.
Wow, una akili sana kakaangu, ndio maana nakupendaga.
Chukua vitu twende.
Sawa. Hivi hapa. Wewe beba hivi twende.
Haya, fanya haraka twende sasa.
Vile vipimo nilivyokupima tayari vipo maabara tunavifanyia kazi. Nilikuwa napenda nikuulize labda kuna shida yoyote ambayo unajisikia tofauti na hiyo niliyokupima.
Kiukweli hapana.
Ni hiyo tu?
Ndio.
Ah, basi sawa, naomba unisubiri pale nje.
Usubiri majibu, takuita.
Machozi ye machozi yananitiririka, machozi ye machozi yananitiririka, machozi ye machozi yananitiririka, mambo mengi yananiandama, machozi yantiririka, vurugu nyingi mtaani, utukutu umezidi, mambo mengi hadharani, mikiki imezidi, oh, eh, eh.
Shida e, shida e, shida e jamani. Shida e, shida e, shida e jamani. Machozi yo, machozi yo, machozi yo jamani. Machozi yo, machozi yo, machozi yo jamani. Mimi nina
Vurugu nyingi mtaani, utukutu umezidi, mambo mengi hadharani, mikiki.
Amina, naomba basi andazi.
We si umenunua keki nimekuomba ukaninyima.
Kumbuka ukuwa na hilo wazo la kuuza vitu. Nimekupa wazo, umeuza vitu, sasa hivi umeota mapembe.
Si tumeuza tukagawana kila mtu chake.
Vipi lakini una taarifa yoyote kumhusu bibi?
Kiukweli sijaongea naye na hata simu ya shangazi haipatikani.
Kuna usalama kweli?
Sijui. Alafu jana Mama Juma alikuja kumwangalia bibi na kuulizia kuhusu hela yao ya vikoba.
Ka kipengele hapo, ila mimi hayanihusu, watajua wenyewe.
Haya kuhusu eti wewe endelea tu kujifariji kati ya hizi siku mbili. Kesho au kesho kutwa asipokuja bibi anakuja shangazi. Na moto wa shangazi si unajua saa toto.
We, ni hata anitishi. Atakuja wa moto, atarudi wa baridi.
Hey! Haya. Shauri lako.
Niambia,
Safi tu.
naona unaendelea na kazi.
Po, naendelea na kazi.
Sasa nilikuwa naomba zile boksi za pale juu ujaribu kuzihesabu, maana nilipunguzapo tatu.
Ah, nishazihesabu tayari, ndo niko hapa naziandika.
Wow, uko chapu sana.
Kawaida tu.
Hakika nitapata muda wa kupumzika, maana nilikuwa nalala nimechoka sana.
Ila Snake una roho mbaya. Yaani hata kunijulia hali tu hamna, kunitumia SMS hana, unaendeleaje, umeamkaje, yaani hata kusema mambo basi hamna.
Wewe acha tu.
Una roho mbaya.
Wewe acha tu, ni vile ukuwepo hapo ofisini. Yaani mbona ungetuhurumia?
Hauna lolote, roho mbaya yako tu hiyo.
Sawa, mimi nimekubali na roho mbaya. Acha tuendelee na kazi.
Haya, poa. Zakaria, Zakaria. Vipimo vyako vimetoka, tumekupima, majibu yametoka. Una malaria 2, una typhoid na una UTI. Ila nimekuandikia dawa hapa chini, utapita pale pharmacy, utawapa hiyo karatasi, watakupa dawa.
Okay, sawa.
Aya, karibu tena.
Ah, shukrani.
Aya.
Marafiki zangu, kuna jambo lilinitokea likaniacha mdomo wazi.
Jambo gani tena hilo ndugu yetu?
Kuna muda unaweza ukasema una shida kuliko watu wengine, kumbe ni vile hujatambua shida za watu wengine walizonazo.
Kwa nini unasema hivyo Snake?
Najua kuwa ni ngumu kunielewa, ila ipo siku mtanielewa namaanisha nini.
Kipi hicho? Maana tuweka leo juu juu.
Bado nafanya utafiti, seni siku nikimaliza nitawaeleza kila kitu.
Yaani naye tushike masikio mwanangu. We jambo ni wewe tu, kila kitu ni wewe tu yanakukuta.
Achana nayo Snake. Mambo yake ni chai ya rangi, shamzoea. Acha niwahi nyumbani, kuna kazi za kufanya. Yes, mi naenda.
Sawa.
Haya. Snake, kama niko Rebeka. Hey, jamani, wow, jamani. Oh, jamani.
Nzuri.
Nimefurahi kukuona shoga yangu.
Na mimi pia nimefurahi. Asante sana ukava nafasi yangu siku hizi ambazo sikuwepo kazini.
Hata usijali, mi na wewe tena.
Niliwamisi sana.
Hata sisi tulikumisi.
Rebeka, mambo?
Poa nzima.
Mimi niko poa, za likizo.
Nzuri.
Karibu.
Asante.
Snake, ina maana mimi hujaniona?
Kwani unasema hivyo?
Naona umefika tu hapo umeanza kuongea na Rebeka, mimi unioni?
Jamani, nilikuwa namaliza kuongea naye kisha nikusalimie wewe. Ukizingatia Rebeka alikuwa na siku nyingi hayupo hapo ofisini.
Usijali mwaya, nakutania tu.
Sawa, ngoja mimi niingie ofisini.
Shogangu, muda wa kazi huu.
Haya, poa.
Rebeka, umechoka kazi?
Hapana bosi.
Sasa nisikilize. Hii ndo onyo ya mwisho. Ikijirudia tena na kufukuza kazi. Muda wa kupumzika ulipewa wa kutosha, hivyo huna cha kusingizia. Ilitakiwa uripoti ofisini mara moja kama mwenzako Ana alivyofanya.
Samahani bosi, nakuahidi haitojirudia tena.
Kuwa makini na kazi yangu,
Sawa bosi.
na imani umenielewa.
Sawa bosi. Nimekuelewa bosi.
Basi kaendelee na kazi.
Amina mwanangu. Ingia jikoni ukapike chakula, nina njaa.
Shangazi, vitu vimeisha.
Unasemaje?
Nini hapo hujaelewa? Vitu vimeisha.
Vitu vimeisha wakati bibi yenu aliondoka amenunua kila kitu, sasa vimeishaje kwa muda mfupi hivyo?
Shangazi, yaani humu ndani kuna panya, yaani wanakula kuliko hata misukule.
Bora hata umwambie, maana mi naona nielewe.
Hivi nyewe watoto hamjabadilika tu.
Sasa nitawanyosha.
Shangazi bana, eti utatunyoosha.
Labda anyoke yeye.
Unasemaje? Amina, unaweza kunijibu mimi hivyo? Unajua unaongea na nani? We mtoto we. Dunia itawanyosha nyewe watoto. Hamjakuwa bado. Mtoto mshenzi huyu. Unanijibu kama unamjibu mtoto mwenzako? Na unasubiri nini hapa? Unasubiri nini? Toka! Ondoka bana. Mnazidi kunitia tu hasira, watoto mna vichwa vigumu kama nini.
Mbona wanitazama kisha waanza kulia. Nyimbo za zamani zilikuwa zina ujumbe. Mtu anakuimbia.
Jay-Z, twende tukale.
Naam. Ah. Okay. Vipi Snake na Ana umeshaenda?
Sijaenda kuangalia ofisini kwao.
Ah, ngoja mimi niende afu. Ngoja niende nikawaangalia afu twende wote.
Aya, mtanikuta natangulia.
Sawa. Mbona wanitazama kisha waanza kulia kama nimekukosea. Snake! Snake! Wa Snake.
Naam.
Vipi bro?
Safi, niambie.
Twende kula.
Kiukweli mimi leo siko sawa. Nyie nendeni tu.
Vipi Ana? Yuko wapi? Mbona simuoni?
Ana mbona ameshaenda?
Ah, basi fresh.
Haya, poa.
Ah. Vipi mhudumu uko wapi? Mhudumu! Mhudumu! Njoo. Mambo vipi? Nifanyie kama udai. Ni tamu eh? Haya ndio itakuwa vizuri sasa. Asante.
Mbona umekuja mwenyewe?
Ah. Snake anajisikia vibaya amebaki ofisini. Vipi? Ana mbona simuoni wakati Snake amesema amekuja huko?
Sijamuona.
Sio kawaida yake lakini.
Hivi kuna nini kinaendelea kati ya Snake na Ana?
Nikuulize wewe shoga yake Ana.
Ni kweli sijui.
Pole kwa taarifa yako. Snake na Ana ni wapenzi. Malavulavu pale yani.
Tangu lini? Maana kwa sasa hivi Snake anapitia wakati mgumu sana. Hawezi hata kuwa kwenye mahusiano na Ana. Na anahitaji muda wa kuwa peke yake. Alafu na unasema ni wapenzi, sijaelewa hapo.
Nyie ndio wachawi. Wewe kweli wa kusema hivyo? Unamwonea wivu Ana. Ungetamani ungependwa wewe. Eh? Riziki ya mtu hailaliwi mlango wazi dada. Wacha wapendane.
Tuachane na hayo, hayatuhusu. Mimi ndio hivyo naondoka, nimeshamaliza kula.
Mtoto unaniacha nakula.
Basi umekalia umbea. Ah, tanikuta huko. Mimi naenda.
Ah, poa.
Machozi ye machozi yananitiririka, machozi ye machozi yananitiririka, machozi ye machozi.